Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN. Katika kaunti ya Embu, shule za umma zimeendelea kufurahia matokeo ya KCPE huku wasichana wakionekana kufanya bora zaidi kuliko wavulana. Mwanahabari wetu Moige William amezuru baadhi ya shule katika kaunti ya Embu na hii hapa taarifa yake ametuandalia.
Tunashukuru Mungu kwa sababu ya haya matokeo. Tumeweza kupata kwa jumla alama 363.92 ambayo ni matokeo bora kuliko ya mwaka wa 2019 ambapo tulikuwa na alama 342. Kwa hivyo imekuwa ni ongezeko la kama alama 21. Matokeo hayo yametufurahisha, na hii ni kwa sababu kulingana na sisi walimu wetu na wazazi wetu na watoto wetu waliweza kufanya kazi pamoja. Hata wakati kulikuwa na hili janga la corona wakiwa nyumbani, tuliweza pia kuwasiliana nao kwa njia moja au nyingine, kwa simu. Hatujafanikiwa sana kuwa na mtandao ambao ni mzuri, lakini walimu wetu walikuwa hapa wanaongea nao kwa simu, wanasaidiana.
Tukisonga mbele, wanafunzi 35 wa shule isiyo na umaarufu ya St Peter's Elite huko Gilgil, kaunti ya Nakuru imezoa zaidi ya alama 400. Mwanafunzi wa kwanza katika shule hiyo ya binafsi alikuwa na alama 419.
I would like to thank the Almighty for everything. It has been a really rough year because of persevered coronavirus and all, and truly the Lord has been with us, and we would like to say thank you so much.
I got a 4.8, but I did not expect to get a 4.8. I expected a 4.45, but I'm still grateful.
We have done it again despite the pandemic. It was a bit challenging during the pandemic, but we knew so well that the last key in the bunch is the one that opens the lock. So we ended up moving on, pushing on, maintaining the social distance, though the worry was, when will the pandemic or the coronavirus strike in the school? But we ensured that we liaise with the Ministry of Education, and so far so good, and we want to thank God for this. It is a wonderful performance.
Kutoka Nakuru tushuke kwa kasi hadi Busia ambapo wazazi, walimu na wanafunzi wa shule ya msingi ama shule za msingi zilizozoa matokeo bora katika kaunti ya Busia wanaendelea kusherehekea matokeo hayo. Shule ya binafsi ya Nambale Magnet iliyoko katika kaunti ya Busia ndiyo iliyoibuka bora katika kaunti hiyo. Wanafunzi waliopata alama bora hawakuficha furaha yao, wakisema licha ya changamoto walizokumbana nazo haswa kutokana na janga la korona, walitia bidii.
I've got 419 marks in the national exam. I'm very happy, I'm excited, and more than glad to know that my hard work has paid off. I'm also thanking God for all that He has done for me. My dream school was join Alliance High School, and also I'm dreaming of being an engineer, a nautical engineer.
Kwangu ni furaha na ninamtukuza Mungu kwa haya yote. Ni Bwana Mungu ndiye ametenda na imekuwa ya ajabu katika machoni petu, na katika performance yake ndiyo amekuwa mwanafunzi wa bidii, lakini sikutarajia kwamba atakuwa wa kwanza katika shule hii. Kwa hivyo nimefurahi sana na naomba kwamba Mungu ataendelea kumuinua. Nashukuru walimu sana sana ambao wameweza kumsaidia, wamekuwa wa kutia bidii, na pia amekuwa mtoto ambaye ako self driven, ako hard working, ako disciplined, na namshukuru Mungu.
Haya, na tulifunge kapu la KCPE tukisema bidii ndo ufunguo wa fahari. Kila laheri kwa wote. Katika taarifa tofauti kidogo, seneta wa Baringo ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha KANU Gideon Moi amekutana na balozi wa Uchina hapa nchini Zhu Pingjian Kujadili ushirikiano wa Kenya na Uchina katika masuala ya teknolojia na habari miongoni mwa masuala mengine. Seneta Moi aliliomba taifa la Uchina kusaidia Kenya katika ajenda za maendeleo. Aidha, balozi huyo amemhakikishia Moi kwamba ushirikiano kati ya mataifa hayo mawili utaendelea kuimarika na kushamiri.
Our relations are very cordial. The country to country, people to people, and even to party to party. We share a lot of things on promoting our cooperation in all fields. So with joint efforts from all walks of life, we believe China Kenya cooperation could produce more tangible results, outcomes for our two peoples.
We've had discussions on the cordial relationships between China and Kenya, and on how to strengthen that relationship and the ties. We've touched on various areas of the sectors of the economy, and especially areas where China is extremely very strong. And we're cognizant of the fact that China back in the day was nearly at par with Kenya, but today it is a giant, if not the largest economy in the world. So there's things which we can learn from them and we can benefit from China. We discussed issues of tourism, and most importantly, we discussed issues of trade. And one of the aspects we touched on was the fact that we're trying to see how we can penetrate the Chinese market, which, as you know, is the largest market in the world. So that how is it that we can get Kenyan-made products into China? We've talked about the creative industry, and we've talked where I'm the chairman in the Senate in the ICT, and China is a powerhouse in the ICT sector. So we've had some excellent cordial relationships, and of course we've talked about the party where KANU has been in great, it's had that great friendship with the CPC party, and we hope to strengthen that too in the near future.
Mama aliyejifungua watoto wanne katika zahanati ya Kalemuyang katika kaunti ndogo ya Loima huko Turkana anaomba ufadhili wa kumwezesha kulea wanawe. Mama huyo ambaye sasa ana watoto 11 amesema kuchuma riziki yake kwa kuchoma mkaa na ndiye tegemeo, kwani mumewe hana ajira kabisa. Kulingana na afisa wa Wizara ya Afya katika kaunti ndogo ya Loima, Peter Lomorukai, amesema kwamba mama huyo pamoja na wanawe hawako katika hatari yoyote.
She has to breastfeed these 4 children at once. Sometimes each baby is crying and needs attention. So I feel for them to breastfeed them up to 1 year to make sure their health is good. She cannot do any other work. So she needs a lot of support in nutrition. And even these children, after 6 months, they will be needing more food, supplementary food. A lot of food is there. Also clothing, like here I've seen, every baby needs 2 lessons and more because you change, you wash, all that. So there is great help for this mother which is needed, and even psychological help to support her to continue knowing how she's going to do it. At home, she has 7 children. Now plus these 4 boys, now there will be 11, and great family for her. So it's to the county to help her, and all the staffs here, we are going to help her so that she can attain what is good for the children.
Mwelekezi wangu Maka anasema anatamani angekuwa huyo baba akae nyumbani achumiwe na mama. Kwingineko, mizoga ya pomboo wawili na kasa imepatikana ufuoni katika bahari Hindi katika eneo la Kipini, kaunti ndogo ya Tana Delta, kaunti ya Tana River. Inadaiwa vifo vya viumbe hao wa majini vimepatikana na wavuvi haramu kutokana na uvuvi haramu unaoendeshwa katika eneo hilo na wakazi wa Kipini. Maafisa wa shirika la huduma kwa wanyamapori wakishirikiana na kitengo cha usimamizi wa ufukwe wa Kipini ambao walikuwa wakishika doria waliona mizigo ya pomboo ambayo tayari ilikuwa imeanza kuoza. Mzoga wa kasa nao ulikuwa na majeraha kichwani. Ni majuzi tu ambapo nahodha wa meli iliyokuwa ikiendesha uvuvi haramu ilinaswa.
Miaka mingi twashukuru vile KWS Kuwa hapa na tukuona jambo hili kutusaidia, kwa sababu jambo hili linaonekana wazi. Hatukuanza leo kulalamika sisi wakazi wa Kipini. Kwa muda wa miaka 20 iliyopita bado sisi tunaendelea kudorora na uvuvi kwa sababu ya uharibifu wa meli. Mbali na kuumiza rasilimali zetu, viumbe ambavyo viko hatari ya kuangamia pia vinaumia kama namna hii mnavyoona waandishi habari. Isitoshe, tunaomba hivi sasa hatua kali zichukuliwe kuhusiana na trolling activity ni Ungwana Bay. Bila hivyo basi matukio yake ni hatari sana katika jamii yetu. Jamii ya Kipini inaumia, inadhurika sana na hizi meli kwa sababu samaki wameanza kuangamia.
Bado meli zinaendelea kuvua usiku usiku, ingawa sisi tunapinga kabisa meli kuvua katika hii bahari yetu, kwa sababu wanazidisha umaskini kwetu sisi. Manake kila leo tunazidi kuwa maskini sisi kwa sababu ya meli zinazovua hapa. Wao wanapata faida kubwa, lakini wenyeji.
Naam, mtazamaji, kwa faida yako, pomboo ni dolphin. Familia mbili za wanawake waliouawa kinyama siku tofauti huko Wundanyi katika vijiji vya Choke na Weruha sasa zinadai haki kwa wapendwa wao. Mmoja wa marehemu alikatwa kichwa, miguu na mikono kabla ya kuzikwa karibu na mto, huku mwingine akibakwa kabla ya kuuliwa nyumbani kwake. Mwanahabari wetu wa ukanda huo Hezron Kimari anaarifu zaidi.
Na wananchi wa eneo bunge la Wundanyi hivi sasa wanaishi kwa hofu kubwa, hasa wanawake, kufuatia kisa cha mauaji ya wanawake wawili, matukio tofauti chini ya wiki moja. Na hivi sasa niko katika hospitali ya Vesu ambapo zoezi la kufanyia maiti upasuaji linaendelea, na nitakuwa nazungumza tu na baadhi ya familia pengine waweze kutuelezea hisia zao kuhusiana na tukio hili na vile vile kwa serikali. Pengine maoni yako ni gani?
Yaani sisi tulimkuta chini ameuliwa na wale washukiwa wa nini, yani wale watu walimuua hatukuwajua, lakini kulikuwa na washukiwa wengine kadhaa. Sasa mimi kitu naomba serikali nichukue jukumu ya kulinda wamama. Si mara ya kwanza wala ya pili kwa hiyo kijiji. Hiyo kijiji inaitwa Choke. Hiyo si mara ya kwanza wala ya pili, mara nyingi tu mama anauliwa, haki inakosa kutendeka, anaacha watoto wake, yani anakosa hata msaidizi hivi hivi wa kumsaidia kwa hiyo kesi. Ukuta mtu wako hivi hivi ameuliwa kweli, alafu anazikwa, hiyo ushahidi unapotea hivyo hivyo, na kuna wale wameshikiwa, watu wameshikwa, wanaenda wanaachiliwa, wanarudi manyumbani. Juu tusipoendelea, yani serikali isipotusaidia kutafuta wale wahusika kamili, watarudi nyumbani tena, bado mauaji yatakuwa yanaendelea. Tunaomba serikali tu itusaidie, yani tupate haki.
Wakati mtu ameshikwa, mara nyingi anapelekwa ndani, lakini haki haipatikani. Katika hiki kijiji cha Choke si mara ya kwanza. Kuna wamama karibu watatu waliuawa, lakini unakuta mtu anawekwa ndani kidogo anatoka. Hatuelewi ni kitu gani kinaendelea. Sasa tunashindwa, ikiwa serikali iko, kwa nini wasitusaidie? Na mara nyingi unakuta pia hii kesi inalemea familia kwa sababu kesi haziamuliwi haraka. Leo ameitwa kotini, inaendelea hivyo mpaka watu wanashindwa, maana uchumi wenyewe ni kidogo. Sasa akishalemewa yule muuaji akishatolewa, basi mwenye mtu wake ameuawa hapati haki tena. Kwa hivyo serikali tunaomba hasa haya mashirika kwanza yasimamie mambo kama haya. Ikiwa ni familia haiwezi kujisimamia, kuwe na mashirika ambayo yatatutetea.
Na leo hii tunafanya postmortem kwa marehemu wote wawili ili kuhakikisha kwamba haki inapatikana. Nadhani nitaanza na wito kwanza kwa watu wa Wundanyi. Tumejaribu kulifuatilia hili swala, tukagundua mojawapo ya changamoto ambazo zinawakumba wachunguzi ni kwamba wananchi Wundanyi hawatoi information ya kutosha kuhusiana na masuala ambayo yanafanyika. So ni vizuri zaidi watu wajitokeze, kwa sababu tunajua kuna watu wanne wamekamatwa tayari. Mmoja amekamatwa kwa kesi ya yule mama ambaye aliuawa Mghange Weruga, na kwa bahati nzuri ama mbaya pia yeye mwenyewe ameconfess. Hawa wengine watatu wa mama ambaye amefanyiwa mauaji Choke bado wanachunguzwa kama wanahusika ama hawahusiki. Inawezekana kwamba wale ambao wamekamatwa kwa huyu mama ambaye ameuawa Choke ni wahusika wenyewe, ama inawezekana kwamba hakuna mhusika ndani.
Lakini ni wito kwa watu wa Wundanyi, kama hawatatoa information yoyote kuhusiana na muhusika wa hichi kifo cha huyu mama Wachoke, inamaanisha huyo mtu aliyefanya hilo tendo atakuwa bado yuko nje, na mama zetu, dada zetu, watoto wetu hawatakuwa safe kutokana na mtu ambaye anaweza kutenda kitendo hicho. So la kwanza ni wito kwa watu wa Wundanyi kwamba information yoyote ambayo tunayo kuhusiana na haya mauaji mawili, tuwasaidie polisi kupata information ili waweze kuchunguza.
Na ni jambo la kusikitisha sana kwa sababu hatujaiona jambo kama hilo, na mwito wangu kwa serikali ni ya kwamba wasilegeze mikono yao, kwa sababu tunajua wako na mkono mrefu. Kama vile wameweza kupata one of the suspects, serikali ifanye bidii kabisa, isilegeze kamba, tuweze kupata ukweli wa ndani kabisa, sababu tunapata theory moja, lakini tungehitaji tupate theory zote ambazo zinawezekana ili tuweze kujua deeper what went wrong, what is going on na justice iweze kufanyika, kwa sababu tunaona sasa kina mama wanadhulumiwa na haki yao lazima ipatikane. So we are praying that the government wafanye bidii waweze kutupea ukweli kabisa, na pia ningetaka kushukuru Muhuri kwa kuchip in ili waweze kutusaidia na mambo ya mortuary charges and other issues. Na langu lingine ni kuomba tafadhali wananchi tumrudie Mungu kwa sababu ushetani umezidi katika dunia hii.
Na hao ni ndugu, jamaa na marafiki wa marehemu wa wanawake hawa wawili, na hivi sasa wanaiomba serikali na mashirika kuhakikisha wanachukua hatua kali kwa wale ambao ni washukiwa, hasa katika eneo hili la Wundanyi na kaunti ya Taita Taveta kwa jumla. Nikiripotia KTN News kutoka Wesu, mimi ni Hezron Kimari.
Shukran Kimari kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, niruhusu nitamatishe hapo, lakini mwenzangu Ahmed Bahajj anaingia na Zilizala Viwanjani tena baadaye, Zubeida Koome na Dira ya Wiki kuanzia saa thenashara. Naitwa Lofty Matambo, shukran za dhati kwa kutazama. Kwa heri, endelea kutazama KTN News.
This is KTN News.